Bwana Yesu asifiwe, na tuombe kwa ajili ya neno. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru mchana wa leo. Naomba Bwana ukinyenyekea ili wewe Bwana ukapate kuinuliwa. Nashuka Bwana ili Bwana wewe ukaendelee kutukuzwa hata katika maisha yetu Bwana. Na kuomba Masia kupendeze ukanene na mioyo yetu Bwana mchana wa leo, na utukufu na sifa zote zikakurudie Bwana. Pitia kwa jina kuu la Mwana Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina yangu naitwa Lucy Darius na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mchana wa leo tunakwenda kusikia neno la Mungu. Tulikuwa tumesomewa katika kitabu cha Luka mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14 ambao unasema kwamba nitazingatia sana mstari wa 11 ambao unasema kwamba kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha neno letu nimekipea neno kwamba tuwe makini na kujikweza na tuwe wanyenyekevu. Tuwe makini na kujikweza na tuwe wanyenyekevu. Yesu Kristo alituonyesha mfano wa unyenyekevu. Maandiko yanasema kwamba alizaliwa katika familia iliyokuwa chini sana, na Yesu alikuwa mtiifu hata kwa wazazi wake hapa duniani. Na tunaona ya kwamba kuna kipindi ambapo Yesu alionyesha kitendo cha unyenyekevu wakati alipoosha hata wanafunzi wake miguu. Hicho kitendo akafundisha akasema kwamba yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na atakayejiinua basi atapata kushushwa. Hivyo Bwana anatuambia kwamba mchana wa leo tukapate kujifunza kupitia kwa Yesu Kristo, vile Yesu alivyotufundisha ya kwamba tukapate kuwa wanyenyekevu, tusio watu wa kujikweza, kwa maana tumeambiwa vizuri atakayejikweza atashushwa. Na mchana wa leo tungependa Bwana kujifundisha ya kwamba kuna mambo mengi, mengi ambayo yanajidhihirisha katika maisha yetu, hata katika mahusiano, ambayo yanatufanya kwamba tukapate kuwa na unyenyekevu, hali ya kuwa na uhusiano na wengine. Tuwe wanyenyekevu hata mbele ya neno la Mungu na mbele za Mungu mwenyewe. Tunapaswa kunyenyekea, tukajue kwamba hata na baraka, hata na uweza ambao tuko nao, tusijipige kifua na kuona kwamba ni kwa nguvu zetu, ni kwa uweza wetu. Vyote tulivyo navyo, uweza tulio nao, baraka tulizo nazo, zote zinatokana na Mungu. Si kwamba tumekuwa wajanja sana, si kwamba tunaweza sana, lakini ni kwa neema yake Mungu ametusaidia tukapate kuwa navyo. Kwa hivyo tusifikie mahali tukaona kwamba ni kwa nguvu zetu na kwa uweza wetu. Na ni nini hiki ambacho kinafanya mtu akapate kujikweza? Hii hali ambayo inayofanya mtu kwamba ajikweze mara nyingi inakuwaga ni mtu amefikia mahali unajilinganisha na wengine ambao wamekuzunguka. Sasa unajihisi kwamba labda wewe umefaa sana, labda wewe unastahili sana. Tuseme kwa mfano kitendo cha mimi kusimama mbele yenu hapa, nisifikie mahali nikajiona kwamba mimi ndio nafaa kuliko nyinyi ambao mmekaa hapo. Hii ni hali ya kunyenyekea, kwa sababu si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo ambao Mungu amenisaidia, ni kwa mkono wake, na nafaa nitambue kwamba ni yote ni kwa sababu ya neema yake. Na kitu kingine ambacho ningependa kusema ni kwamba Mungu atusaidie tukapate kuwa wanyenyekevu kama vile Yesu mwenyewe alikuwa mnyenyekevu. Tukajifunze kutokana na Yesu mwenyewe na tukapate kwamba Mungu atusaidie, kwa maana kuna mahali ambapo Mungu ametuweka, kuna huduma ambazo ametupea, na kuna nafasi ambazo tulipewa tukafanya na zikatufanya maybe wakati mwingine unajihisi katika hali ya kujiinua, ukiona kwamba labda ni wewe ama ni kwa nguvu zako ukafanya kazi ile. Tujue kwamba yote tunayofanya ni Mungu mwenyewe ambaye tuwezesha. Hata kwa wale ambao walikuwa na nafasi na sasa hivi mmepumzika, hamfanyi huduma hizo, msifikie mahali mkadharau wale ambao wanaingia katika huduma, mkaona labda nyinyi mlifanya vizuri kuliko wao. Yote ambayo tunafanya tujue kwamba ni Mungu mwenyewe anayetuwezesha. Kwa hivyo tunajifunza kwamba tukapate kunyenyekea, kwa sababu Mungu hapendi watu wa kiburi. Mungu hapendi watu wa kujiinua, anapenda sana watu wa kunyenyekea. Na anasema mwenyewe utakaponyenyekea yeye mwenyewe atakuinua. Kwa hivyo tu angalie Bwana sana, tuombe Mungu sana akatusaidie, tusibebe utukufu wake, tusibebe hizo sifa, wacha utukufu wote tukamrudie wewe. Na mchana wa leo naomba wapendwa, tukajiangalie sana, tukapate kujirudia sana, kwa sababu kuna watu ambao wanapenda sana kutumia sifa ama wanapenda sana kupewa sifa na wengine, lakini tuone ya kwamba katika yote tunayofanya tusipende kupewa sifa sana. Tuombe Mungu atusaidie. Na ikiwa uko mahali hapa unapenda kupewa hizo sifa, unapenda kubeba utukufu, wacha nikwambie kwamba ni wakati mzuri wa kujiregelea na tukaombe Mungu ya kwamba atusaidie tukapate kumrudishia yeye utukufu, tukajua kwamba yote tufanyaye ni yeye anayetuwezesha. Umbali huu Ambayo tumefika ni yeye ametushika mkono, si kwa nguvu zetu, si kwa uweza wetu, ni yeye Bwana amesimama na sisi. Kwa hivyo tuombe na tuombe Mungu atusaidie mahali popote pale tulipobeba utukufu wake, basi tukamregeshea utukufu wake, kwa sababu tunajua kwamba kuna madhara ya kubeba utukufu wa Mungu. Kwa maana tuliona hata mahali Herode alibeba ule utukufu na akapigwa na akauawa. Hivyo tuombe Mungu atusaidie tusibebe utukufu huo, wacha tukamwachie yeye. Tukaombe Mungu atusaidie, wacha tukanyenyekee na tukaendelee kuomba msamaha kutoka kwa Mungu, na tuombe Bwana akatusaidie. Mchana wa leo Masia, ninakushukuru kwa maana wewe Bwana ni mwema na unaweza Jehova. Naomba Bwana ukatusaidie ili Bwana tukapate kushuka na wewe tu Bwana ukapate kuinuliwa Bwana. Mungu wetu tunaomba Masia ukatusaidie tukatambue kwamba yote tunayofanya ni kwa uweza wako na nguvu zako, si kwa ujanja wetu sisi, si kwamba tunajua sana, lakini ni kwa neema yako Bwana. Bwana tunakushukuru kwa uaminifu wako Bwana. Simama nasi ukatutetee, ukatusaidie na ukatupiganie. Tushike kwa mkono wako Bwana, na utukufu wote ukaendelee kukurudia wewe Bwana. Asante Mungu wetu kwa wema wako. Ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo Masia tumeomba hata na kuamini. Amina.